Mimi nataka kuhakikishia nyinyi ya kwamba chama yetu iko imara na tutasimamisha watu kutoka MCA mpaka mbunge mpaka gavana mpaka senata. Kiti yoyote ambayo ODM inahitaji itasimamisha mtu katika hiyo kiti.
Endoshoki nkaik. Very good.
Hakuna kiti yoyote tutawachia UDA, hakuna. Kama wako na mpango kama hiyo UDA, wajipange mapema, wajipange mapema.
Ndio.
Mimi siwezi wachia kiti yangu UDA, na senator hawezi wachia yake UDA, na nani hawezi na sasa wanataka nani awachie kiti yao? Wanataka nani awachie kiti yao? Hakuna mtu atawachia UDA kiti yao, hiyo tumekubaliana. Lakini tutazungumza kama vyama viwili, tutahakikisha ya kwamba sisi haja yetu ya kubwa sana ni kuunda serikali ambayo itakuja kusaidia watu wetu, ambayo itatengeneza hizi madaraja mumesema, italeta stima, italeta afya bora. Sisi kama ODM, watu wameshasema sisi ni watu wa upinzani. Kazi yetu ni kutupa mawe, kufanya maandamano, kuharibu mali ya watu. Hiyo ndio sifa ambayo tumepewa, lakini hiyo sifa tumepewa kwa sababu watu walikuwa wanaiba kura yetu. Kama angekuwa wanaiba kura ya baba, ODM singekuwa serikali?
Entooshoki payian nkaik.
Si ODM ingekuwa serikali? Kama wangeiba kura ya baba, si baba angekuwa amekuwa rais? Leo nimeona huyu Gachagua jana amefanya interview, ati amefurahi baba amekufa, ati anashukuru Mungu, ati Mungu ni mwema, baba ameenda. Sasa chama ya ODM imekwisha. Yule mtu akili yake ni mzuri ama ni wazimu? Yule ni wazimu ama akili yake ni mbaya, ni mbovu? Shetani. Sasa tukiona mambo kama hiyo, ndio tunasema sisi hatuwezi kuungana na hiyo watu wakora wanatembea kwa barabara. Hawezi kuja Malelo hapa kuongea na wananchi. Kazi yao ni kusimama tu huko kwa barabara Narok Town na kusema oh, na hakuna kitu wanasaidia na wananchi. Sisi hatuwezi kuungana na Wamunyoro, na hatuwezi kuungana na mtu yoyote ambaye anaungana na Wamunyoro, kwa sababu Wamunyoro anafurahia kifo ya baba. Ya mwisho, kuna wenzetu wanatembea siku hizi na wanafanya, badala ya kukuja kukaa na wananchi namna hii, wanafanya mambo ya ODM kwa barabara. Mambo ya ODM inaweza fanywa kwa barabara? Serikali inatengenezwa kwa barabara? Wale wanatembea kwa barabara ni watu wa simu. Ya mwisho tena nikimalizia, mnajua ya kwamba baba alituacha wapi? Alituacha wapi? Alituacha wapi? Alituacha wapi? Sio sisi tumejipeleka huko.
Junet, pilot amesema dakika 1.
Tulipelekwa pale na baba, nataka kuita chair lady. Tulipelekwa pale na baba. Na sasa kesho siku ya Tuesday tutatangazia Wakenya ile 10 point agenda, vitu ambayo vimefanyika na vitu ambayo hazijafanyika na mpango gani tuko naye ya kuhakikisha hizo vitu vimefanyika. So tafadhali, tafadhali mjue ya kwamba chama yenu watu wa Masai ambaye ni ODM iko imara, iko gangari na itaunda serikali.